Shida ya mwanadamu si pesa, tuzitafute hata kwa kukesha.
Zawadi ya kwanza ambayo utapata shule nzima itapokelewa rais wa shule, dada mkuu wa shule, kwa niaba ya wanafunzi wote wa Mpemba Sekondari. Sema nataka kuwazawadia wanafunzi kidato cha sita ambao walifanya vizuri kwenye mtihani wao wa moko, wanafunzi kidato cha sita, na hao ni 10 best students wa Mpemba Sekondari. Tutachukua zawadi kwa pamoja.
Kutoboa, si ndio? Tupo kwa ajili ya kufanikiwa. Ukitoka form 1 ukaua form 4 umetoboa. Ukitoka form 5 ukaua form 6 umetoboa. Sawa? Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kutoboa. Hapo ulipo hakuna mwanadamu wa kumpinga Mungu kamwe, hasa ukionyesha bidii, hususan kwa nyinyi wanafunzi kwenye masomo. Hakuna mchawi.
Kuwashukuru ujio wenu wa Mpemba Sekondari, hasa hasa kwa kutambua kazi ambazo mmezifanya Mpemba Sekondari. Tangia siku ya kwanza mlipotusaidia mazingira, kupendezesha mazingira yetu, kwa hilo tunawashukuru sana sana sana. Pili, vile vile tunawashukuru sana kwa kutambua na kutuletea taulo za kike kwa watoto wetu. Tunawashukuru vile vile kwa utambuzi huo. Tunahamasisha kwa wasanii, hata kwa wasanii wengine kuendelea kufanya kazi kwenye jamii kama hizi na taasisi ambazo zinakuwa zinawazunguka. Kwa hiyo kwa hilo nawashukuru sana kwa niaba ya mkuu wa shule na staff kwa ujumla tunawashukuru sana katika hili. Msanii anapotambua vitu kama hivi kwenye jamii ni kitu kikubwa sana. Lakini la mwisho vile vile niwashukuru vile vile kwa msaada wenu wa kugawa peni kwa maana ya biki shule nzima ya Mpemba Sekondari. Si swala dogo, na ni wasanii wachache sana ambao wanafanya vitu kama hivi. Kwa sisi kama Mpemba Sekondari hatuwezi tukaacha kuwashukuru. Kwa tunawashukuru sana kuanzia kutusaidia kupendezesha mazingira, kuja kugawa zawadi hizi hususan taulo za kike kwa watoto wa kike, ambapo sasa watapata hamasa. Lakini hata kupitia nyimbo zako vile vile tutatoboa. Of course inahamasisha vijana kupambana, hususan wakiwa kwenye mazingira ya shule watapambana kwa ajili ya kujisomea. Kwa hayo machache nawashukuru sana. Lakini ndugu zangu, tusisahau na tumewapokea kwa sababu ya tunajua mnafanya haya kwenye jamii, lakini vile vile mnaunga juhudi za serikali yetu pendwa kiongozwa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Jambo limefanyika, of course, ukiangalia amekuja kwenye shule ambayo ni sahihi, kwa maana kwamba tuna kitabu cha wanafunzi wanaoimba wenye vipaji vya kuimba kwaya ambacho kipo hapo Mpemba Sekondari. Kwa hiyo ameweza kuinspire na inaonyesha kabisa kwamba music ni inaweza kuwa ajira, inaweza kufanyika mambo mengine ya msingi kama alivyoweza kuyafanya. Kwa hiyo nitoe amini rai hata kwa watu wengine, kwa wasanii wanao dream na music, basi ni vizuri sana kurudi kwa jamii, kuifundisha, kuielimisha, kuisupport kama alivyofanya msanii Dnasse.
Maana mimi naipenda shule ya Mpemba Sekondari.
Naipenda sana, alafu nawapenda sana kwenye ishu ya masomo, mnafanya vizuri sana. Mwalimu headmaster, tunakushukuru sana. Huko ni habari ya mjini, ni Mpemba Secondary School. Ndio maana hata Dnasse amesema nakwenda kwenye shule ya Mpemba Sekondari.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.